Mtazamaji wa Global TV, hapa tupo maeneo ya Buguruni Malapa hapa kwenye makaburi haya lakini kuna eneo ambalo ni la wazi ambalo huwa linatumika kufyatulia matofali. Kuna wamama hapa ambao ni wajane walipewa eneo hili kwa mujibu wao wanasema na halmashauri, lakini wamekuwa na mgogoro na kanisa ambalo leo hii kama unavyoona hapa wamefukuzwa na mabaunsa na wao wakiendelea kuweka uzio katika eneo hili. Sasa tupo nao hapa, wao watatuambia nini haswa ambacho kimetokea. Pole.
Asante sana.
Tuambie nini ambacho hapo kimetokea.
Hapa tuna mgogoro na kanisa. Sisi tulipewa eneo hili muda mrefu, palikuwa ni dampo la takataka, tukasafisha, manispaa ilipokuja ya Ilala wakatuliza, mnataka kufanya nini? Mbona mnatoa takataka? Tukamwambia sisi tumebuni tu mradi wa kufyatua tofali. Wakasema basi msijenge kitu chochote kwa tofali, ninyi fanyeni nani hii. Wakaja wakatupa na barua ile tunayo. Sasa tunashangaa mwaka juzi kanisa limekuja wanasema ile eneo ni la kwao. Tukamwambia hapana, sio la kwetu. Kwa hiyo wakatupeleka ofisi za kata kuzungumzia hili swala. Kata wakajaribu kuelezea lakini ikashindikana, wakatupeleka mahakamani. Mahakamani wakasema, wakaambiwa wapeleke vidhibiti vinavyoonyesha kama hili eneo ni halali yao, lakini hawakupeleka. Kwa hiyo mahakama ikasema nyinyi mwende mkaendelee, kama hao nani hii waende wakapeleke mahakama, waendelee mahakama nyingine. Sasa tunashangaa sisi tukasema basi tujikusanye, kwa sababu ni muda mrefu walituzuia, walitupa stop order kama miezi 7. Tujikusanye, tuchangane changane ili tupate tuanze tena kufyatua ili tumalize mkopo wa manispaa. Tukashangaa tulipoleta lori la mchanga tu wakaja wakatuvamia, wakaleta na mabaunsa. Kila siku wanaleta mabaunsa, mambwa, yani hatuna amani kabisa. Kila tulipotaka kufanya kazi unasikia mabaunsa wamekuja wamekushika. Mwenzetu mmoja ambaye ni msimamizi wa mradi huu wamempiga, sasa hivi yuko kitandani, tulishampeleka Mnyamani, Mnyamani akapewa transfer Amana, Amana nini. Kwa hiyo angalau sasa hivi amejisikia kidogo, anaanza kuongea, lakini hali yake ni mbaya. Kwa nini wanatunyanyasa sisi wanawake wajane? Na sisi tunajitafutia kipato ili tuweze kujiendeleza wenyewe, tusiibe. Na kuna vijana tumewaajiri hapa, tutawalipa nini? Tangu mwezi wa 7 mpaka leo tukasema tufanye kazi ingalau tuwalipe na wafanyakazi wetu, lakini matokeo ndo haya.
Na pengine ninyi ile eneo mnalimiliki kwa muda gani?
Tangu mwaka 95 tuna miaka 35 sasa hivi, na wao hati yao wameipata mwaka jana.
Yaani kwamba hati hapa.
Ndio wameenda kutafuta hati, wakati sisi tumeambiwa tusijenge kitu chochote, hii ni open space ya manispaa. Je, wao kwa nini wapewe wamilikishwe eneo hili la manispaa? Kama kumilikishwa, tumilikishwe sisi ambao tumeligharamia kwa gharama nyingi na sio wao.
Uko zaidi ya watu wangapi?
Wanachama sisi tumebaki 8. Mwenzetu mmoja alifariki, mwingine yuko kitandani na wawili wamesafiri.
Sababu ulikuwa unaombea mikopo.
Ndio tulipewa mkopo wa shilingi milioni 200.
Mkopo huu mlipewa mwaka gani?
Mlipewa na nani?
Tulipewa na manispaa ya Ilala, na walivyotufuatilia kwa karibu, walivyoona tunafanya kazi vizuri, tulipewa hata nani hii tuzo tunayo, ipo ndani kwa kufanya kazi, kwa sababu kuna vijana wengi wanakuja kuomba labda msaada nini. Kwa hiyo hatunasaidia, kwa sababu ni wamama, tunaona uchungu, inabidi umsaidie mtoto labda asivute bangi. Wakina dada wanabeba mabeseni, tunawapa hela labda shilingi 50, 500, nani, chukua hii shilingi 50, haya kanunue matunda na nini. Tunajaribu kuwaunganisha watoto.
Ombi lako ni nini na unataka nini?
Mimi naomba serikali itusaidie turudishiwe ili eneo, na ikiwezekana tumilikishwe, la kama ni open space kweli, basi watutafutie eneo lingine la kufanya kazi.
Na pengine umesema kuhusiana na mabaunsa, lakini mkuu wa mkoa amezuia kutumia mabaunsa kufanya hizo shughuli. Sasa imekuwaje hapa kwenu?
Ndio nashangaa, na tumeenda kuripoti Buguruni polisi, wakasema kwa kuwa ni mgogoro sisi hatuwezi kuwasaidia.
Kwa mwenyekiti wa mtaa?
Pia analijua hilo, mpaka mtendaji wa kata analijua.
Yeye anasemaje?
Akasema atalifuatilia. Yeye akampigia mtendaji wa mtaa akasema ni kweli nimeshaona pale kuna ugomvi na nini. Mpaka watoto hapa wengine ambao tumewasaidia sana waliposikia hivyo waliona uchungu, wakaja wakawafurusha hapa mabaunsa na mawe.
Mabaunsa walikuja, wameanza kuja lini hapa?
Walianza kuja tangu Alhamisi ya wiki iliyopita na hukumu ilitoka Ijumaa.
Hukumu ilisemaje?
Hukumu ilisema kwa kuwa hawakukizi vigezo vilivyotakiwa vipelekwe mahakamani, hili shauri nalitupilia mbali, wakina mama nendeni mkaendelee mfanye shughuli zenu.
Poleni.
Asante sana.
Mimi ni mjumbe kwenye hii biashara. Ni eneo ambalo tupo hapa tangu 95 tunafanya hii kazi, lakini cha ajabu mambo yamekuja kuvurugika, kuonekana kwamba Anglikana wao ndio eneo lao. Tulienda kwanza serikali za mtaa kule kwa diwani, tukashinda kesi, wakalalamika, wakaambia basi kama hamwezi nendeni mbele wenyewe. Wakatoka kenda mahakamani, tumeitwa Ijumaa, kesi imehukumiwa kwamba walichokifanya si cha kweli, hawana ushahidi wa aina yoyote. Wakina mama endeleeni na kazi mkafanye, kesi imeisha. Tumeondoka, tunakuja hapa mara tunaletwa mabaunsa, maaskari nani, yani askari hawa wanani security na mambwa juu, yani ulinzi wapata shika. Leo ndo wameongezwa mabaunsa wale wa vifua vikubwa 50 karibuni wako hapo. Wakaanza tena kujenga na kuendeleza na mambo yao. Kwa hiyo tunachoomba hapa waziri wa ardhi na mkuu wa mkoa na Mama Samia kama yupo analiona hili atusaidie. Alitupa tunzo kwa moyo mmoja.
Aliwapa Mama Samia?
Ndiyo tunayo tunzo yake kwa ajili ya ufanyaji kazi bora. Kwa nini sasa hivi tunanyanyasika na mpaka sasa hivi hatujamaliza mkopo? Tunalipa na nini?
Mmesema mkopo mmepata kutoka wapi?
Tulipata halmashauri.
Na humo mlikuwa mnafanya shughuli gani?
Tunatengeneza tofali, viungu ndio tunavyotengeneza na fedha.
Kwa hivyo vifaa vyenu ambavyo vimo humo ndani.
Mashine zimo humo ndani, na jana walitaka kuchoma. Walitaka kuchoma na ni container hilo. Ndio vijana ambao walikuwepo hapo wakaminyana nao. Hebu niambie, hivi tuna maisha sisi?
Mabaunsa alishai kumpiga mtu hapa?
Walimpiga mwenzetu mmoja mpaka sasa hivi kapata stroke, yuko pale, ambaye ni Mage Masawe. Kafanyiwa unani unyama. Hata ukienda wenyewe waandishi wa habari mkamwone jinsi alivyochubuka mikono na mdomo hawezi kuongea.
Alipigwa lini?
Kapigwa hiyo Jumamosi. Hebu niambie.
Sababu ambayo imepelekea sasa mabaunsa wakampiga yule nani mwenzenu ni nini?
Aliwapiga picha. Ile kuwapiga picha ndio akasema kwa nini unatupiga picha, katika kumsukuma sukuma yule mama pressure zikapanda ikafika 200 karibuni na 20 na kitu chini ya 70. Amepata stroke, yupo pale.
Kutokana na hili nyinyi sasa wanawake wajane mmeathirika vipi?
Tumeathirika kwa sababu hatuna pa kushika. Tuna mwezi wa 8 sasa hivi hatufanyi kazi. Tunaathirika, watoto wanashindwa kupata chakula. Haya, angalia sasa wafanyakazi tuliokuwa nao tunawalipa nini? Na hawezi kuondoka tu hivi hivi, lazima uwalipe. Wapo. Tunafanya kazi gani? Tumekaa tu tunatizamana nao.
Mahakama iliamuru nini?
Mahakama ndio iliamuru nendeni mkaendelee kufanya kazi kama kawaida. Kesi imetupiliwa mbali kwa sababu wale hawakupeleka vigezo. Sasa nitashangaa kuambiwa kwamba nani kwamba bado haijajulikana nani mmiliki. Sisi hatutaki umiliki wa hivyo, sisi tulipewa na halmashauri ulitutosha, tukaambiwa kafanyeni kazi mradi hamjaondolewa. Basi.
Poleni.
Asante sana.
Halo.
Habari mwenyekiti, sorry, mimi ni yule dada wa jana niliyekuja pale mwandishi wa habari.
Nzuri.
Nilikuwa nahitaji tu kujua kama wewe lile sakata unalifahamu na unalitambua.
Uko wapi?
Mimi hapa niko ofisini sasa hivi Sinza Mori. Ndio.
Mimi sakata lilokuwepo pale silifahamu, ninavyofahamu kesi iko mahakamani.
Okay. Na sasa nasikia pale kuna mabaunsa huwa wanalinda, na muda ule ambao tuliondoka yule mama mimi alinipigia simu anasema wananchi walienda kuwafukuza wale. Sasa pengine wewe taarifa hizi za kuwafukuza wale zilikufikia?
Sina taarifa yoyote inayoendelea.
Sawa. Huo ni mtaa gani unaitwa?
Mivinjeni.
Na majina yako kamili?
Naitwa Fadiga Mtumwa Legewe.
Asante mwenyekiti. Na vipi usalama katika mtaa wako mpaka sasa hivi, haujapata tukio la aina yoyote lingine tofauti na hilo?
Hali ya usalama iko vizuri.
Sawa, naomba nikushukuru.
Asante.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.